Misingi ya katiba, kwa kuwa sisi wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumeamua rasmi kwa dhati kujenga katika nchi yetu jamii inayozingatia misingi ya uhuru, haki, udugu na amani. Kwa hiyo katiba yetu inazungumzia uhuru na haki, ndio jambo la kwanza, ili nchi yetu tuwe na mapenzi, kupendana, udugu na amani. Lakini kama nchi yetu haitakuwa na uhuru na haki, udugu na amani hautakuwepo katika nchi yetu. Ndio msingi wa katiba yetu na ndiyo nia yetu katika nchi yetu, jamii yetu ijengwe kwa msingi huo. Kwa hiyo kwa msingi hiyo yaweza tu kutekelezwa katika jamii yenye demokrasia ambayo serikali yake huamini bunge lenye wajumbe waliochaguliwa na mahakama iliyowakilisha kwa nchi, pia yenye mahakama huru zinazotekeleza wajibu wa kutoa haki bila woga. Kwa hiyo Mheshimiwa, katika hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu katika ukurasa wa 7 inasema nchi yetu inaendelea kuwa na amani na utulivu, ili hali mimi kwa utafiti wangu naona hizi habari si za kweli kabisa. Nchi yetu ina matatizo sana, Mheshimiwa Spika, na kama hatukukubali kama nchi ina matatizo, naomba tutegemee kwamba nchi yetu uko mbele inakokwenda hali itakuwa mbaya sana. Mimi mwenyewe nilimwandikia barua waziri wa mambo ya ndani. Kuna gari Noah ilifika Kilwa tarehe 29 mwezi wa 11, ikampigia simu mtu mmoja anaitwa kijana mmoja anaitwa Abdara Saidi Ngalanga, wakamwambia njoo uchukue mzigo wako hapa Kilwa Masoko. Mheshimiwa Abdara Ngalanga alifuatana na mheshimiwa mmoja anaitwa Hamisi Mtori. Kufika pale Kilwa Masoko, ile gari ina Noah nyeusi, akamwita yule kijana, njoo ndani uchukue mzigo. Alipoingia ndani yule kijana, kijana wa pili yule akawa yuko nje. Alipoingia ndani wakamwita na yule wa pili, yule wa pili akaona hata Noah hii nyeusi mimi sielewi. Akakimbia na askari mmoja akamkimbiza yule kijana, akaingia katika makapa akapiga risasi yule askari mmoja, kile jamaa akusimama, akaondoka. Akafika Kivinje, nikaitwa mimi kwamba bwana, mimi mtu wetu mmoja katekwa, na kwa bahati mzuri mimi nikapiga simu polisi Masoko, nikaambiwa kwamba kweli ile kijana amekamatwa, yuko polisi hapa. Usiku huo huo kakamatwa vijana 9 usiku. Nikaenda polisi siku ya pili, nikaambiwa kweli vijana walikamatwa kweli, walikuwepo hapa, lakini sisi hatuwezi kuandika sababu walikuwa wamepitia tu. Nikaandika barua kwa waziri wa mambo ya ndani. Katika vijana hao 11 wakabaki, wakarudi 9. Wakarudishwa 9 na mpaka sasa hivi wako Kilwa, lakini wawili hawajarudishwa mpaka leo. Kuna mmoja na Ali Mohamed Shari na mwingine Yusufu Kipuka, mpaka leo hawajarudishwa. Lakini tuna uhakika waliochukuliwa walikuja kituo cha polisi Masoko wakachukuliwa, mpaka leo hawajarudishwa na wazazi wao hawajulikani wapi walipo. Ni ukweli kabisa. Tunataka leo waziri atupatie vijana wetu wawili hawa. Ushahidi upo. Tarehe 21 mwezi wa 7 jeshi la polisi au askari hao hao walikwenda kijiji kimoja cha Chumo, Wakaenda msikitini usiku saa 7, wakapiga risasi msikitini mule, wakawachukua watu 10 msikitini. Tumekwenda sisi asubuhi, damu zimetapakaa ndani ya msikiti. Katika watu wao wakarudi 9, mmoja wakarudi 10, wakarudi wote 10. Katika 10 waliorudi, mmoja kafa, mmoja ana jicho, mmoja wakamwambia wewe unafuga ndevu, wamemchoma ndevu zao, wamenyoa ndevu kwa kumchoma moto. Watu hao wapo. Leo mnapotuambia kwamba nchi ina amani na utulivu, mimi sielewi. Watu hao wapo, na huyo mtu amekufa na tumemzika, na majina yao nitakutajia, na majina yenu nitakutajia. Kuna mmoja, Mheshimiwa, samahani kidogo, nimeandika. Aliyefariki anaitwa Ismaili Bwela, aliyetoka jicho anaitwa Mbaraka Makanda, Masaburi, aliyechomwa ndevu anaita Muhalami Yalife. Wapo wamepigwa risasi msikitini, mmoja amekufa na serikali haijasema chochote mpaka leo, na wamerudishwa wako Kilwa pale. Unaposema nchi hii ina amani na utulivu, mimi sielewi. Na nasema mimi naunga mkono waraka uliotolewa na maaskofu, mimi naunga mkono. Naunga mkono maaskofu, mlichokisema ni sawa sawa, na maneno ya maaskofu ni maneno ya Mungu. Waheshimiwa, nchi imeharibika. Leo Waislamu lazima wasiseme tumetengenezewa jambo tunaitwa sisi magaidi. Kwa hiyo mashehe wote wa Kiislamu wakitaka kutetea haki zao kuhusu Waislamu wazao, tuambia nyinyi magaidi, nyinyi mnawatetea magaidi. Na ndio maana Waislamu hawawezi kusema sasa hivi. Watasema vipi wakati wao wanaambiwa tayari magaidi? Katika watu wanaolaani kwamba wale watu wamepigwa kwa makosa ya askari pamoja na mimi. Lakini siwezi kuacha kusema watu wengine wakionewa, haiwezekani. Polisi wakionewa nitasema, na wananchi wakionewa watasema. Nia yetu hapa tunataka amani na utulivu. Amani na utulivu ndio hoja. Sijasema kwamba waliopigwa risasi polisi mimi kwamba naona sijasema hivyo. Nimesema polisi wameingia msikitini wamepiga watu risasi, sasa mkatae kwamba mkupiga watu risasi. Naomba sana. Hiyo Rufiji hiyo ilikuwa watu wanapigwa risasi, wanauliwa, mkatengeneza mazingira kwamba wale wanaopigwa ni wa CCM na mkahalalisha viongozi wetu wa kafu wamekamatwa na mpaka sasa hivi hajulikani walipo, na nitatajia watu 6 waliokamata katika operation hiyo, wakati mpaka sasa hivi hawajipo. Tunataka tuwajue wako wapi. Mheshimiwa, mtu wa kwanza.
Mheshimiwa Selemani, Mheshimiwa Bungara, muda hauko upande wako, tunakushukuru sana.